7 ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikia.
Asante sana jamani, tusimame kidogo, tusimame, tusimame. Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete oye! Hotuba yake safi. Asanteni sana.
Dr.Mary Mwanjelwa, naibu wetu waziri wa utumishi na utawala bora, na yeye anapata shahada yake pale. Pongezi sana, pongezi sana. Safi sana. Haya, okay. Haya, asante. Nakwenda pale Dr.
Kwenye degree yangu hii ya uzamivu kwa maana ya doctorate, mimi nimetumia miaka 5 plus. Kwa hiyo naomba niwatie moyo wote kwamba kwanza elimu haina mwisho. Ukizingatia mimi hapa nilipo ni mbunge, ni naibu waziri na ni mama, lakini bado nimeweza kuachieve goli langu lile la kumaliza shahada yangu ya uzamivu kwa maana ya PhD. Kwa hiyo kila kitu commitment, dedication na determination vinawezekana. Mimi kwa mfano hii PhD yangu nimechukua miaka 5 hivi na ushei kidogo. Kwa hiyo kila kitu inawezekana kabisa kabisa, juhudi zako tu na maamuzi yako, determination yako, ni wewe mwenyewe ukiamua unaweza. Kama ni usiku hulali usingizi, utajua mwenyewe unajipangaje na ratiba zako za majukumu ya kifamilia, ya kikazi, ya wananchi, ili uweze kufikia lile lengo lako. Na hii ni kwa faida pia Watanzania, kwa sababu unajua sisi viongozi wengine ni wanasiasa. Kwa hiyo hii PhD yangu mimi ninasema ninamshukuru sana Mungu kwanza aliyeniwezesha, lakini pia ninaamini kabisa itanisaidia katika shughuli zangu za kila siku na kwa Watanzania wote, kwa sababu ninapoelimika zaidi na mimi ni kiongozi wa umma, maana yake pia ni umma umenufaika.
Pepa yako ilikuwa inasemaje na kwa nini?
Utawala bora.
Kwa nini?
Utawala bora, unajua dunia nzima wanazungumzia utawala bora. Mahali popote pakishakuwa na utawala bora, nchi inakwenda, nchi na amani. Kwa ufupi ni hivyo. Katika jukumu lingine nililopewa ni la utawala bora. Na PhD yangu mimi, thesis yangu ilikuwa inahusu utawala bora. Utawala bora, uongozi bora, mahali popote penye utawala bora, penye uongozi bora, mambo yanakwenda. Na hata Baba wa Taifa alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Na vyote component yake inahusu utawala bora.